Bana mtazamaji wa Mashishi TV, tupo ndani ya dimba la Azam Complex. Young Africans wakiondoka na ushindi mzito wa goli 1-0 na aggregate ni 3-0 na wameweza kupata nafasi kutinga hatua ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League, ambapo walikuwa wanacheza mechi ya marudiano hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania, wakianzia Kigali Rwanda, wakipata ushindi wa magoli 2-0. Mfungaji wa goli la kwanza leo ambaye ameipa nafasi Young Africans kutinga hatua ya makundi yule yule aliyofunga goli kule Kigali Rwanda, Clement Mzize. Bila yako nipo na MzeewaKilinge. Bana atakayozungumza mengi ya kimichezo mara baada ya kupokea ushindi. Bana MzeewaKilinge, neno lako bwana kwanza kwa ushindi kwanza umepokeaje?
Niambie mambo vipi? Neno langu kwa nani? Kwanza sio kwa nani? Kwanza leo ilikuwa Aziz Ki.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Maana yake bahati mbaya kagongesha nguzo imerudi. Kwa sababu madunduka sisi wameshatutilia upupu. Na ilikuwa kitu hiki nilikuwa nasema sisi ambao hawa madunduka sisi wanafanyaje? Watuloga.
Waloga.
Umeelewa vizuri? Mimi nilikuwa nasema hiki kitu watu hawaelewi. Si madunduka watuloga usiku na mchana. Wametuharibia game yetu hii. Ilikuwa game hiyo tutoke sare au tuchapike. Wamezunguka kila aina ya kona. Lakini sasa kwa kuwa mimi MzeewaKilinge, mimi nilijua tu goli lipo. Yaani mimi ukiona ninakuja uwanjani, mimi nadhani unanijua. Wallahi wa billahi mimi nilijua goli lipo. Na leo mimi silali. Naenda kukesha kwa ajili ya game yao sasa. Wao si wewe.
Ulale leo.
Wao si wewe. MzeewaKilinge mimi leo naenda kukesha kwa ajili ya game yao.
Oh, leo Kilinge leo akilaliki.
Yaani leo akilaliki. Mzee nimeshampa milioni 5 kwa ajili ya game hii. Sasa hivi tunaenda kumuuliza unataka shilingi ngapi? Akisema nataka milioni 10, sisi tunapiga tu simu sehemu husika. Yaani tunaenda kumpa tuharibu kesho. Labda anunue tu. Lakini kwa kuwaloga mimi naenda kuwaloga kweli. Naenda kuwaloga kweli Simba kesho.
Vipi sasa mmepata nafasi ya kuingia makundi, pengine hatua robo finali, yupi ambaye unamtamani sana?
Mimi kwanza kundi langu natamani kitu kimoja. Natamani awepo Al Ahly, natamani awepo huyu hapa mwendawazimu wa Wydad, umeelewa? Natamani awepo Dunduka katika hilo kundi. Natamani awepo Al Ahly, National Al Ahly.
Na Dunduka pia.
Natamani awepo Dunduka.
Kwa nini Dunduka? Kwa nini Dunduka?
Dunduka. Kwa sababu gani? Yeye anapataka makundi chekea. Nataka tumjue mwanamume nani na mwanamke nani katika hilo kundi. Kundi nikiwepo mimi, akiwepo Al Ahly, akiwepo Mama Melody na akiwepo yeye Dunduka. Mimi naua, mimi nataka nimjue yule abaki. Kwanza mpaka leo siku ya leo hawezi kubaki kesho.
Kwa nini?
Labda toe hela, mimi nakwambia kwa sababu kuna hela wametoa ujue, wamewapa wamempa Chama, wamempa Fili. Wamempa Chama, wamempa Fili, wameenda kununua mabeki. Na kazi yao madunduka ni kununua mabeki, sio kununua timu nzima.
Acha utani.
Amini ninachokuambia, wallahi wa billahi, mimi nadhani unakumbuka nilikwambia? Nilikwambia katika media hii kwamba Dunduka kazi yake ni kununua na nunua mabeki. Na kesho kazi yake kanunua mabeki. Sasa kama hela itoshi, kama hela inaweza kwa mpango mwingine wanamalizika. Mimi leo naenda kukaa kwa nzili mzee Kilinge, leo naenda kukaa. Kama milioni 5 tumeshompa mzee tuliontoa huko mbali, naenda kumpa milioni 10 kwa ajili ya kuharibu ile game. Utakuja kunitafuta mimi kesho. Kesho njoo nyumbani. Kesho wewe unajua home unakujua. Wewe home unakujua Mashushi TV kwangu. Njoeni nyumbani kesho afu nitapeni data zote dadunduka kesho kwamba anakalia vipi. Hapiti.
Huyu mchawi kweli.
Unapotuona sisi tumeshinda hapo. Sisi tumefuzu.
Huyu mchawi kweli.
Wanaume hawezi kuwa wawili.
Aloga kweli.
Wanaume hawezi kuwa wawili baba.
Lazima mmoja.
Wanaume hawezi kuwa wawili. Kwanza wale wamesema wametolewa kiume ni kiume, wamekufa kiume, wamekwatua mpaka zile peke zenyewe sasa hivi wamebaki weupe. Kwa maana mimi ndo nakwambia. Mimi nisikilize mimi. Yule pale anayegombea nyumba ulisi yule mwenyekiti wao yule Mangungu yule. Umeelewa vizuri? Mimi ndo nakwambia na yule tageni yule soga yule. Usikate kipande hiki. Kiingiza hivi hivi. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Mwandazimu wale kwa kesho labda utoe hela. Kwa sababu gani? Kwa habari zilizozipata. Chama wamempa hela na Moses Phiri aendako hapa Zambia wenzake.
Kwa kesho wapite.
Kwa habari ambazo zilizozipata. Ila kwa MzeewaKilinge mimi ninakesha leo.
Huyu analoga kweli huyu.
Njoeni kesho asubuhi mimi nitakuwepo nyumbani.
Namjua analoga kweli, hana masiara huyu.
Sawa.
Nitakuwepo nyumbani. Sawa? Kwenye majira saa 3.
Chawi kweli huyu.
Wewe njoo. Njoo mimi nitakupa matokeo yote. Njoo mimi nitakupa matokeo yote. Umeelewa vizuri? Dunduka kesho anakufa. Dunduka kesho anakufa. Anatolewa. Wanaume hawezi kuwa wawili. Midume hawezi kuwa wawili. Midume hawezi kuwa wawili. Mwanaume mmoja. Wala wamekufa kiume na anatolewa kiume na atabaki wazi kesho. Mimi nakwambia.
Na tumeingia usiku.
Ila lile pira lile, pira hili, ili pira hili, ili pira hili, ili pira hili, ili pira linaitwa hivi.
Usiku wa manane. Biriani. Tumeingia usiku wa manane. Tumeingia usiku.
Inaitwa yani, kwanza kuna mpira umechezwa pale kipindi cha pili.
Makundi tumeingia usiku wa manane.
Umechezwa mpira boost to start.
Tumeingia usiku.
Boost to start unaitwa utatoa utoi, utatoa utoi, utatoa utoi, utatoa utoi.
Wenzangu wameanzia saa 10.
Ngoja tuwape pa Ndio lile moja lile.
Wenzetu wanacheza saa 10, sisi tunacheza usiku.
Umeelewa? Ule mpira Januari, Disemba, Mapinduzi, sijui mwandamo wa mwezi unachezeka kesho.
Sisi tunacheza usiku. Sisi tunacheza usiku wa saa 1.
Na mimi nakwambia hatuvizii jua.
Sisi tunacheza usiku. Sisi tunacheza usiku.
Jumapili imefika. Jumapili imefika. Mimi nakwambia wallahi billahi, mimi nakwambia Dunduka kesho anatoka.
Sisi tunacheza usiku. Usiku wa manane.
Dunduka kesho anatoka. Dunduka kesho anatoka. Mimi nakwambia Dunduka kesho anatoka.
Makundi tumeingia usiku.
Anatoka.
Anatoka. Utabiri ulikuwa unasoma, utabiri ulikuwa unasoma mwanaume mmoja.
Tumeingia usiku.
Utabiri ulikuwa unasoma mwanaume mmoja tu ndo anafuzu.
Makundi tumeingia usiku.
Utabiri ilikuwa unasoma mwanaume mmoja tu ndo anaondoka.
Wenzetu wanacheza saa 10, sisi tunacheza usiku.
Mwanaume mwingine huyu sio mwanaume, huyu ni Dunduka.
Dunduka.
Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu kwanza timu yao kuna viongozi wao wanajichubua, Tagena anajichubua. Umeelewa vizuri? Yule Jemidari na yeye upande wa Simba huko shoga. Umeelewa vizuri eh? Yule mwingine sijui wanamuita nani, sijui wanamuita nani, sijui yule gazeti yule nani, sijui anamuita, nitakutajia kesho. Mimi kesho ndio nitafute. Alafu nikupeni data.
Neno moja kwa Clement Mzize leo.
Yule uliwahi kumwona Drogba? Uliwahi kumwona Drogba? Uliwahi kumwona Drogba? Yule pale akabiki.
Akabiki.
Yule ndio Drogba wa Bongo, Drogba mweusi. Umeelewa vizuri eh? Ambayo Clement Mzize kwa wapo. Umeelewa vizuri eh? Wao sijui wanaita Iringa huko. Umeelewa vizuri, mtoto wa Iringa. Yule pale unayemuona, uweze kuchezea Yanga Afrika ukapata namba alafu wewe ukabogazi hata siku moja.
Mdogo wake Mayele yule.
Yaani uweze kusajiliwa Yanga Afrika. Vifaa vyote vya mazoezi vya kisasa alivyokuwepo na Real Madrid, alivyokuwepo na Barcelona, tunavyo sisi. Makocha wote barani Afrika ambao benchi la ufundi barani Afrika, Afrika Mashariki na Kati, benchi bora lile pale lile.
Ule mkoma Mayele.
Mimi nikikwambia ile timu tuliyoitoa pale, timu bora barani Afrika. Yani kwa sisi hapa Afrika Mashariki na Kati, sio Yanga, si Simba, Simba au Hilali wenyewe, yani hawafikii nini pale? Hawafikii bajeti ya ile timu. Alafu nisikilize vizuri, sisi tumecheza na watu kila mwaka wakosi kuingia makundi. Simba wanacheza na walevi katika mkoa wao, yani katika walikotoka nchi yao Zambia, wameruhusu kulewa.
Ambao hawaingiagi makundi.
Kulewa.
Mchezaji awe askari awe nani, wale wanacheza na walevi, pombe tu, na hawajawahi.
Pombe tu. Tena wanakunywa usiku.
Mimi mwana Simba wote, mwana Dunduka wote, akiniambia Dynamo mwaka gani wameingia makundi, mimi hapa nampa 200,000.
Wanakunywa usiku.
Namba yangu ya simu naitoa huko. Mwanadunduka wote akiniambia Dynamo ambayo kaingia makundi mwaka gani, umeelewa vizuri eh? Nampa 200,000. Namba yangu ya simu naitoa. Wasipige watu wasenge nitawaloga.
Watajie.
Na watajia sasa.
Aloga kweli huyu.
0 7 4, umeelewa vizuri eh?
Huyu.
9 51 00 15. Apige hapa, akinipa jibu mimi nitawapa 200,000.
Nashukuru sana.
Eh.
Sema makundi.